Habari, leo nitakuletea madhara ya kuchelewa kulala ambayo sasa wengi imekuwa tukilala masaa machache chini ya masaa 8 ambayo yamekuwa recommended mazuri sana. Sasa hapa nitakuletea madhara uweze kunisikiliza. Madhara namba moja, kwanza huwa inapeleka kuzorota kwa afya ya ngozi. Wengi ngozi zao zimekuwa na changamoto kwa sababu namba moja, hawapati usingizi wa kutosha. Lakini namba mbili, kwa mwanaume nguvu zako za kiume huwa zinapungua unaposhindwa kulala kuweza kulala mapema na kuweza kukamilisha yale masaa 8 na kuendelea unapokuwa umelala. Lakini namba tatu, tunasema afya ya moyo huwa inazorota, huwa inaathirika afya ya moyo. Kwa hiyo kama una changamoto ya moyo yoyote ile, moyo, vidonda vya tumbo, acid reflux, kulala mapema ni zaidi ya suluhisho, inaongeza ufanisi wa wewe kuweza kuondokana na changamoto hiyo kiurahisi. Lakini pia huwa inapelekea ubongo uchovu, kwanza inapelekea changamoto ya uchovu, lakini pia ubongo kushindwa kufanya kazi vizuri na kuweza kusahau mara kwa mara. Kama haupati usingizi vizuri, basi hiyo ni changamoto pia utaweza kuipata. Lakini pia stress na kushindwa kufanya kazi kwa ufanisi, hii inatokana na changamoto ya kuweza kushindwa kulala mapema au kuweza kupata usingizi mapema. Tuambie hapo ni madhara yapi ambayo umeweza kuyapata kwa kushindwa kupata usingizi au kwa kushindwa kulala mapema. Naitwa Dr. Jimmy. Kama una swali lolote, una changamoto, unahitaji ushauri.